Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
CAF Champions League imefika pale ambapo mashabiki wengi walikuwa wanapataka, na ni haswa kuhusiana na Simba na Yanga, nani amesonga, nani amebaki nyuma. Basi Simba mpaka sasa hivi kimahesabu amekwisha kutoka, lakini Tanzania inaendelea kuwakilishwa na Young Africans kwenye CAF Champions League, na sasa hivi mechi inayofuata ni hapo tarehe 7 tu ambapo itakuwa siku ya Jumamosi 2026, ambako kuna mechi nyingi ambazo zitatokea, lakini sisi tuiangalie hii ambayo sasa Young Africans atakutana na Rabat, na moja kwa moja wataanzia away. Wako Morocco mpaka dakika hii ninayozungumza na wewe hapa, na wako tayari kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, ikiwa zimesalia kama siku 3 hivi kukutana. I mean siku 2 kuweza kukutana na Rabat na kujua nani sasa ni yupi na anaondoka na point hapa, kwa sababu mambo yamekuwa magumu sana sana sana. Kwenye safari ya Young Africans, naomba nikukumbusha wako Group B na walishakutana na Giants kutoka Egypt, yanaongelea Al Ahly, na Al Ahly waliweza kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Hiyo ilikuwa kwao, lakini waliporudi nyumbani wakawambia tulieni, mmekuja kwenye ardhi yetu, basi sawa. Yanga wakatangulia kwa bao 1, lakini baadaye likarudi, kwa hiyo wakatoka kwa draw ya 1-1, na hiyo ilikuwa hapo Januari 31, sio hata mbali. Kwa hiyo kwenye siku hizi ambazo ziko hapa sasa ni kwamba Young Africans anaenda kutafuta alama kwa FAR Rabat, na inawezekana sasa chochote kikatokea. Lakini sasa kocha Fadlu Davids bwana alikuwepo Simbani sawa, lakini vipi nikikwambia sasa hivi ni moja kati ya makocha ambao wanawatrain na kuwasaidia Yanga kuweza kurudi kwenye mstari ama kufahamu namna sahihi ya kupambana na maadui hao ambao wanaenda kukutana nao, ambao wao wataamua Yanga wasonge mbele ama watabaki hapo hapo walipo. Kwa hiyo sasa Davids Fadlu ameenda kuwa train na kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans ili kuweza kuwasaidia kupambana na kujua kabisa kwamba tukishamaliza hii mechi ya tarehe 7 na FAR Rabat ambao wataanzia Morocco, na Fadlu Davids yuko Morocco pia kwa ajili ya kuongezea nguvu kwenye kikosi hicho. Lakini mara baada ifikapo tarehe 13 basi Yanga watakuwepo hapa, watarudi nyumbani, lakini wataenda kuchezea Zanzibar kwa sababu ndio uwanja waliochagua, na watakutana na JS Kabylie. Sasa ukweli ambao umejificha ni kwamba Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao wanaikubali sana Yanga na yuko tayari kuisupport na kuwasaidia hapo. Kwa hiyo Yanga wako mbele ya muda tuseme, ama Fadlu anataka kuwapeleka mbele ya muda, tutakuja kuyaona matokeo yao na tutajua hasa nini kinaendelea.